Kwenye mwendelezo wa vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati, Israel, Irani pamoja na Marekani, moja kati ya stori kubwa sana ambayo kuanzia usiku wa hapo jana lakini pia kuamkia leo hii ni stori inayohusu mashambulizi ya Irani dhidi ya Israel kwenye eneo la Dimona, eneo muhimu sana la kimkakati lenye nyuklia za Israel. Lakini vile vile eneo hilo linapatikana kusini mwa Israel, ambapo jana Irani ilitekeleza mashambulizi ya makombora katika maeneo hayo pamoja na kupiga katika maeneo ya Arad huko nchini Israel na kupelekea maafa makubwa hadi kufika hatua waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akakiri kwamba hajawahi kushuhudia shambulizi kubwa tangu awe kiongozi wa Israel, shambulizi la Iran. Sasa hapa mtazamaji, na kufahamisha kwamba Irani siku ya hapo jana inadaiwa kwamba ilitumia makombora aina ya Khorramshahr kuweza kuishambulia Israel katika maeneo yake ya nyuklia. Khorramshahr ni aina ya kombora la balistiki la masafa ya kati MRBM linalotengenezwa na Iran na ni miongoni mwa makombora yake makubwa na yenye nguvu zaidi. Yaani ni moja kati ya kombora hatari kwa ufupi. Khorramshahr hutumika kushambulia malengo ya mbali kwa nguvu kubwa na lina uwezo wa kubeba vilipuzi vizito sana na ni sehemu ya mkakati wa Irani wa kuweza kulipa kisasi kwa maadui wake. Sifa la kombora hili lina uwezo wa kusafiri takriban kilomita 2000 na uzito wake wa vilipuzi linaweza kufika kilo 1500, yani kile kichwa cha kombora kinaweza kubeba uzito wa hadi kilo 1500 na kombora hili lina kasi kubwa ya hali ya juu. Ndiyo kombora ambalo linadaiwa kwamba jana liliweza kutumika kuishambulia Israel. Sasa kwa nini Iran imeamua kutumia makombora ya Khorramshahr? Kwa sababu Khorramshahr ni kombora ambalo ni vigumu sana kwanza kuzuiliwa na mifumo ya ulinzi wa anga, na ndio maana wamepata faida ya kuweza kutumia kombora hili kwa sababu Israel inatumia mifumo mingi ya ulinzi wa anga ikihusisha THAAD, Patriot pamoja na Iron Dome, ambapo eneo la Dimona ni moja kati ya eneo ambalo linalindwa kwa nguvu kubwa sana pale nchini Israel kwa sababu ndiyo kitovu kikuu cha kuhifadhi silaha za nyuklia na kuna kituo chake cha Dimona cha kuhifadhia nyuklia hapo nchini Israel. Kwa hivyo huwa wanaongeza ulinzi katika eneo hilo kutokana na tishio ambalo huenda likatoka upande wa pili kwa adui yake Irani. Sasa Irani iliamua jana kuifanyia surprise kubwa Israel, ikijibu kwa kusema kwamba ni kisasi cha mashambulizi dhidi ya kituo chake cha nyuklia cha Natanz kilichopo katikati mwa Irani hapo siku ya jana. Sasa mtazamaji wetu, nafikiri utakuwa umepata picha halisi kwamba ni kombora gani ambalo limeweza kutumika siku ya hapo jana na kupelekea maafa makubwa. Ripoti za haraka haraka tu Dimona pale hadi kufikia usiku ni kwamba zaidi ya watu 39 walikuwa wamejeruhiwa, lakini Aradi ndipo ambapo kuna madhara makubwa zaidi, ambapo inakadiriwa kwamba ni zaidi ya watu 120 wamejeruhiwa hadi kufikia sasa, huku ripoti kutoka vyombo vya ndani vya Israel pamoja na huduma ya dharura ya Magen David Adom MDA imeeleza kwamba kuna baadhi ya majeruhi ambao wana hali mbaya zaidi kutoka katika idadi hiyo ya watu zaidi ya 120 ambao wamejeruhiwa. Basi tufuatilie hapa hapa kuweza kupata taarifa zaidi kwa kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment pamoja na kushare.